Watawafundisha. Sasa sorry, mwalimu huyo huyo amfundishe mwanao apate knowledge, mwalimu huyo mtoto amfundishe mtoto wako manners, mwalimu huyo huyo amfundishe mtoto wako boundaries. Come on, everything kinatakiwa kianze nyumbani surely. Kama mzazi hatofanya jitihada za kumfundisha mtoto wake manners na boundaries akiwa nyumbani, hata atapokuwa shuleni, walimu na wanafunzi or I don't know staff wataendelea kulalamika kusema kwamba oh, huyu mwanafunzi mtukutu, hasikii, ni mtundu, ni mbishi, hana adabu, sijui vitu kama hivyo, because wazazi kama vile wamekuja kurelax na kuwasokomea walimu kila kitu. Okay, mwalimu kazi yake ni kumfundisha mtoto wako, kumpa knowledge na sio kumfundisha mtoto wako tabia. Hiyo ni kazi yako wewe kama mzazi au kama mlezi. So pia tuache hilo swala la kuwalaumu walimu. Ah, huyu mtoto uko shuleni kwao sijui walimu wakoje, hawafanyi mwalimu mtoto alivyoenda shule alikuwa hana hii tabia kabisa. No, how do you know? Wewe huchukue hata muda kukaa na mtoto wako umfundishe vitu vile vitatu. Watoto wa siku hizi ndo hadi wamezoeshwa kwenda sijui sleepover, wanaita sijui sleepover, sijui nini, sijui mambo kibao. Unakuta watoto, unakuta kwenye nyumba ya mtu mmoja wako watoto wakaribia familia sita, eti wewe ukaangalia watoto wote sita ukakae nao uwa take care. No, come on, like I know tunasogea katika generation na sijui watu labda wanaweza wakasema oh, miaka imeenda, malezi sio kama yale ya zamani, but no. Kwa hiyo tunajenga watu wa aina gani kwa ajili ya jamii ya kesho kama wazazi wenyewe hawatofata jinsi wao wenyewe walivyokuwa wamelelewa? Yes, kuna vitu vingine ambavyo mnaweza mkaruhusu, kama sasa hivi naona watoto wanapewa simu, wanapewa iPad, vitu kama hivyo, that's fine, it's okay. Lakini mambo ya kwenda kulala kwa jirani, sijui kwa ndugu au kwa marafiki, yani sielewi itakuwaje. Lakini wazazi pia tujaribu kuangalia swala la kuweza ku take time kukaa chini na watoto wenu in future, watoto wangu kuwafundisha behaviors ambazo zinatakiwa, ambazo zitawasaidia kuwa a better person in future or to the world, because kabla hajatoka kwenye dunia anakuwa na wewe muda mwingi. So kama wewe mzazi hutochukua huo muda wa kuweza kumfundisha vitu fulani ambavyo vitaweza kumsaidia yeye hata anapokuwa shule anavyoanza, hata baadaye anapokuwa mtu mzima na kukutana na watu mbalimbali tofauti, lazima ianze nyumbani. Walimu wana sekta yao, wazazi wana sekta yao. Sekta ya wazazi ni kuwafundisha watoto adabu, kuwafundisha boundaries, vitu ambavyo vitaweza kuwasaidia. Ndio maana leo mimi na wewe tunaweza tukakaa hapa tukasema, mimi sina tabia moja mbili tatu. No, because mzazi wako alikufundisha moja mbili tatu. Lakini siku hizi kama wame relax, tunaomba parentals do something about it. Eh? Teach your children manners. Anyways, kuna mtu hapa amesema changia, anaitwa Johannes. Ngoja tuangalie request ya Johannes, anataka kuchangia, alafu atatueleza naye imekuwaje au ni tabia zipi ambazo yeye sasa hivi vimemsaidia kuanzia akiwa mdogo mpaka sasa hivi hapa alipofika. Johannes, inabidi urequest tena maanake sioni request yako hapa. Ngoja tuende kwa mtu mwingine. Wow. This is so confusing. Evigodi amesema changia. Ngoja tuangalie kama yuko kwenye watu walio request ili tuweze kwenda naye live. Haya, sasa lile swala limenigomea jamani, network leo nitakoma. Kuna mwingine amesema kuwahi kurudi nyumbani kabla giza halijaingia. Yep. Mwingine anasema nimefundishwa kujishusha. Safi sana. Kuomba soda kwa mgeni unaweza ukapigwa mpaka ufe. Ni kweli. Ni kweli hiyo tabia ilikuwepo, lakini sasa hivi si unaona imekusaidia kiutu uzima, yani katika maisha yako ya kuwa mtu mzima sasa hivi kidogo, yani kuna vitu unaelewa na unaelewa kwa nini walikuwa wanafanya vile, si ndio? Kuna mwingine ameandika kumsoma mtu na kumwelewa ni wa aina gani ili msikwazane. Hilo nalo ni neno, lakini sidhani kama mlifundishwa hivyo mkiwa watoto kuweza kumsoma mtu. Mambo yatakuwa ni magumu basi. Okay. Okay. Nanti anasema nilifunzwa kuwa independent as a woman, kuwa najitegemea na kuepuka vishawishi. That's amazing. Hiyo ni swala ambalo ni kwa wazazi wakifundisha hilo swala ni amazing. Kwa sababu gani?
Unakuwa yani unajiepusha na vitu ambavyo vinatokea siku hizi. Kuna watu ambao wamekuwa ni watu ambao wamependa kutegemea mtu fulani kuwasaidia moja mbili tatu au vitu vingi, lakini wanashindwa kujifightia wao wenyewe. Na pia usipoingiziwa hiyo tabia kuanzia ukiwa mtoto ya kupambana mwenyewe, nadhani hata hili swala ambao wazazi wanafanya kwamba kuna watoto wengine unakuta akirudi shule anaambiwa haya, pika chakula chako hapo. Unajua sio kwamba anakuonea, lakini anakufundisha kuwa independent, au fua nguo zako za shule, au tandika kitanda chako. Kuna vitu vingi sana ukiweza kuangalia ukaweza kuvifafanua katika akili ya utu mzima sasa hivi ulivyokuwa unafanyiwa ukiwa mtoto, utaelewa kwamba yote hiyo wazazi wako walikuwa wanakufundisha behavior and boundaries. Yani hivyo ni vitu muhimu sana binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine. Lazima uwe na adabu na binadamu mwingine na lazima uwe na boundaries na binadamu mwingine. Like hivyo ni vitu viwili ambavyo vitakusaidia wewe hata kuishi kwa amani kabisa. Mambo ya kujitolea tu useme unaweza kufanya vitu vyako kwa sababu ni wewe umejisikia, lazima uwaze wewe mwenyewe utavyojisikia ukifanya hivyo. Kuna mstari kwenye Biblia inasema do unto others. Kakangu anapenda sana kutumia huo msemo kwamba yani mfanyie mwenzako wewe ambacho ungependa kufanyiwa na usimfanyie mwenzako kitu ambacho wewe usingependa kufanyiwa. Kama upendi mtu kuja kwako bila kutoa taarifa, don't do it, kwa sababu what goes around comes around, itatokea mtu mwingine. Yani unachotaka ufanyiwe mfanyie mwingine, usichotaka usifanyiwe usimfanyie na mwingine, maanake kitarudi. You understand? So ni hivyo tu, tujifunze kuwa na tabia ya kuto kujiwaza wenyewe, tuweke wengine kabla yetu. Mbona hii kitu kwenda live inakataa jamani? He, basi leo tusome comments. Tafanyaje sisi? Okay, kuna mtu anaitwa One Star TZ Collection anasema sisi tulikatazwa kuzoea kuazimana nguo na kushare nguo, japo tumelelewa wadada wanne nyumba moja. Imenisaidia sana, sina kutamani vitu vya watu, hata naishi nyumba na dada wana iPhone X na sitamani zao. Umetisha sana ya. Manake pia kushare nguo pia sio kitu kizuri because kuna ile hygiene ya mwili wa mtu mwingine. Kwa kweli kusema kwamba huwezi kujua, hata kama ni ndugu, huwezi kujua usafi, unakuwa naye bafuni wakati anaoga, huwezi kujua usafi yeye anaofanya, huwezi kujua jinsi yeye mwili wake anaofanya. Sasa ukichanganya na vya kwako, yani vitu vinakuwa sio lovely. So yeah, that's amazing. Ah, ding, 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 ding. Ukifundishwa kuwa mwaminifu. Miss Jenny anasema nilifundishwa kuwa mwaminifu, kusalimia, kutokuropoka. Kwa kweli nakumbuka mno. So yeah, unaona vitu vyote hivi ni vitu ambavyo wazazi wetu walikuwa wanatusaidia kutufanya tuwe watu bora katika jamii kama tulivyo sasa hivi. Mwingine amesema tulifundishwa kuheshimu watu wazima. That's good. Kujishusha even when you know you are right, kwa lengo la kuthamini watu wa maana maishani. Kuthamini watu wa maana maishani. Okay, that's good. Hata kama kuna watu wanasema that's a very complicated discussion with a lot to talk about and reflect on our childhood. Some of us grew up with neighbors and different family members, but after I grew up, I curved my own way. That's very good, Amos. Manake hata kama ulilelewa sawa, tunaweza tukasema labda haukuwa na wazazi wako, labda ulilelewa na watu tofauti, labda shangazi, labda bibi, labda wajomba, na kila mara ulikuwa unasogea kwenye nyumba tofauti. Lakini ukiwa na mtu mzima, I believe kama kutakuwa kuna mtu mzima ambao kweli anakutakia wewe mazuri katika maisha yako na anataka wewe uwe mtu bora katika jamii, lazima kuna vitu ambavyo atakuja kukufundisha. So I'm sure there were things, even despite you moving from homes to homes and different people who were raising you, I'm sure there were behaviors and restrictions and curfews and all that that they put on you, which would help you, that are helping you right now, even that probably might have helped you paved your way right now. So yeah, whoa. Okay. Kuzingatia maneno ya kuongea mbele za watu, Cash amesema. Ni kweli, hilo ni jambo ambalo la muhimu sana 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 sana, Because hutaki tu kuropoka. Ukiwa ni mtu wa kuropoka ropoka unaonekana hata na wewe yani akili yako kidogo sio lovely. Okay, asante sana Moody Alphonse, tunalishughulikia hiyo. Ima amesema kutokuchukua nyama kabla mkubwa hajachukua. Hilo ni jambo la kweli. Sijui kuhusu nyama, lakini mimi najua kuhusu chakula in general. Licha ya nyama, chakula in general pia sisi tulikuwa tunaambiwa mpaka baba apakue, mama apakue, kaka zako apakue, ndo unajua, yani ni adabu tu ya kuheshimu watu. Nadhani hiyo ni heshima ndio ilikuwa inajengwa ndani yetu. Kwa hiyo usione kama walikuwa wanakuambia usipakue nyama eti kwa sababu vipi utamaliza utachukua. Nadhani ni namna moja wengine tu ambao walikuwa wanakufundisha kwamba wakubwa wale kwanza kisha ndo ufate wewe. Yani walikuwa wanatafuta njia za kijanja za kuweza kutufundisha vitu hata kama tungekuwa hatuvielewi muda ule. Sasa hivi tukiwa wakubwa watu wazima tunavielewa, si ndio? Yes, I believe that. Na pia kingine ni kukatazwa kulilia kitu cha mwingine. Ndio, kukatazwa kulilia kitu cha mwingine ni jambo muhimu sana ambao sasa hivi wewe ukiwa ukubwani imekusaidia kutokuwa na tamaa na vitu vya watu, kutokuwa na wivu na vitu vya watu, unakuwa unaridhika na cha kwako ulichonacho, kiwe ni kikubwa kidogo, unakuwa uko sawa kwa sababu tayari ulivyokuwa unakuwa ulikuwa unasema fulani nyumbani kwao walikuwa na wadoli wazuri, wale wadoli ambao unaweza ukaweka chini wanatembea wenyewe. Mi kwetu yani wala wadoli sikuwa nao, lakini fresh tu, yani unatengenezewa mandhari ya kwamba ni sawa kwamba yule akiwa nacho na we hauna. Sio kwamba we huna kabisa, hujakosa, una chochote kitu. So hilo swala linakusaidia wewe hata ukiwa mtu mzima kupambania vya kwako, kujipambania wewe mwenyewe, usitamani vya mwingine. Nadhani hiyo ipo hata kwenye amri za Mungu, imeandikwa usitamani mke wa jirani wa mwenzako, usitamani vitu vya jirani yako. Nadhani hivyo vitu vipo. Kwa hiyo naamini jambo zuri kama wazazi wenu walikuwa wanakataza kuomba vitu kwa watu or kushare vitu na watu, stuff like that. Lady Mgani anasema tabia ya kwenda kwa mtu kumtembelea alafu kutaka kula. Yani mama yangu alikuwa ukila kwa mtu atakavyo atakunyonga, alinipigaga. Okay. Yeah, hilo nalo neno. Afu unaweza kushangaa unaenda kwa mtu amepika, yani siku labda ndio mpika nyama au mpika samaki au mpika kuku. Eventually chakula kikiwa kinapikwa ukakisikia lazima utakitamani, lakini kuna ile heshima. Unajua kuna watu wanapanga vitu kwa budget. Ndio hiyo, ndio maana nasema ungetoa taarifa kwamba fulani kesho nakuja kwa upo baadaye nije au something like that. Hata anasema fulani kasema anakuja leo napika kitu fulani, ngoja niongeze na portion yake. Sasa wewe unatenda kwenda kwa watu umewashtukizia portion yao, wao washaiweka, wamejipangia bajeti yao, na wewe unataka kula. Huko ni kutafuta kukwazana, na hiyo ni tabia mbaya. That's a bad behavior, na unakuwa huna boundaries na budget za wananchi walizotengeneza wenyewe. Okay. 505 Official Kim amesema malezi hujenga tabia na kumfanya mtoto kukua kama alivyolelewa. Kwa hiyo kusikiliza ni nini unaambiwa na walezi wako, ni kusikiliza ni nini unaambiwa na walezi wako sana. Yes. Yes, yes, yes. Hiyo ni kweli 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 kabisa, manake wao wanafanya ili kuwasaidia nyie kama watu bora katika jamii, because hakuna mtu ambaye anataka kusikia mtoto wa fulani yani yule moja mbili tatu unamsema, but no, mtoto wa fulani labda kuna vitu alikosa, labda kuna sehemu kulikosewa. Okay, hapa kuna maswali. Je, Oysterbase Finest ameniuliza, je, wazazi walikuruhusu kufanya mziki mapema na walikuwa wanaona kama uhuni? Hapana. Kusema kweli, sisi wazazi wetu wenyewe walikuwa ni watu wa mziki, wanapenda mziki. Mjomba wangu mimi alikuwa kwenye bendi, alikuwa anacheza kwenye bendi, alikuwa anacheza vyombo tofauti mbalimbali. Babangu alikuwa anapenda kuimba, mamangu alikuwa anaimba kwenye kwaya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwepo. Kwa hiyo nadhani ni kama ni katabia tulifundishwa mpaka. So sidhani kama walikuwa wana tatizo na hilo swala.
Kipindi hicho. Lakini kitu ambacho naweza kusema, siwezi kusema kwamba mama yangu hakudhani kwamba sanaa au mziki ni uhuni. Okay? Lakini yeye alikuwa anasema usiingie kwenye sanaa kama huna pesa, kwa sababu ni investment. Na kila mtu anajua mtu yote anayefanya kazi yoyote, yani lazima uwe na pesa licha ya muziki au chochote. So hakuona kama ni uhuni yeye. Wazo lake kubwa lilikuwa linawaza kama nitaweza ku maintain, kama nitaweza kuwa consistent, kama nitaweza kubaki katika mstari, kwa sababu ni kitu ambacho kinahitaji pesa nyingi sana na kinahitaji